Ameamua rasmi kabisa kumjibu Diamond Platnumz
Tatizo la uzazi limekuwa ni kilio kikubwa, najua linawatesa wengi.
juu ya kile ambacho alikiomba kuona Alikiba akionekana katika tamasha la Wasafi Festival kama sehemu ya kuhakikisha kuwa na yeye anaisapoti na kuhakikisha anafikia pia Watanzania kupitia hilo tamasha ambalo litakuwa linafanyika takribani mikoa yote nchini Tanzania. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ikiwa ni sehemu ya kuonesha namna ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anaguswa na hisia ya mziki wa Alikiba, Diamond alitangaza rasmi hisia yake hiyo juu ya mziki ule wa Alikiba mapema siku ya jana wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari mapema jana mnamo majira ya saa 5 za asubuhi, akiwa anaonesha wazi ni namna gani ambavyo amekuwa akiguswa na aina ya mziki wa Alikiba. Diamond Platnumz aliamua kuongea wazi ya kuwa miongoni mwa vitu vikubwa na miongoni mwa kazi nzuri ambazo zimekuwa zikifanywa katika tasnia ya mziki basi ni zile ambazo Alikiba amekuwa akizitengeneza na aina pia ya mziki ambao amekuwa akiimba pia ni sehemu ya vitu ambavyo vinazigusa na kukonga nyoyo za Diamond Platnumz pamoja na mashabiki wote ambao wamekuwa wakishabikia mziki mzuri nchini Tanzania. Diamond Platnumz alichoamua kufanya ni kutangaza kuwa angelitamani pia kuona Alikiba akishiriki miongoni mwa wasanii ambao watakuwa wanashiriki katika hilo tamasha la Wasafi Festival, na akawa ametangaza rasmi kabisa kwa kuongea maneno yafuatayo mbele ya kadamnasi ya waandishi wa habari pamoja pia na watu ambao walikuwa wanamfuatilia kupitia runinga kwenye chaneli ambayo ni ya Wasafi TV ambayo inapatikana kwenye vingamzi vingi tu nchini Tanzania. Sidhani kama imeshafika nje ya Tanzania. Diamond aliongea maneno yafuatayo: Natamani sana kuona watu kama Alikiba wakijumuika na sisi kwenye Wasafi Festival. Unajua kuna wasanii wengi sana ambao wanajua na wanakubalika sana, lakini hawafaidi matunda ya namna ambavyo wamekuwa wakikubalika zaidi. Hivyo basi, mimi binafsi ningependa kuona mtu kama Alikiba anajitokeza na anatokeza pia kwenye stage ya Wasafi Festival ambayo itakuwa inafanyika katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Lakini kikubwa zaidi, ningetamani kuona zile nyoyo za mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia mziki mzuri ambao wamekuwa wakiutengeneza basi zinakongwa vilivyo kupitia stage ya Wasafi Festival kipindi tu atakapokuwa ameamua kujumuika na mashabiki zake kwenye jukwaa la Wasafi Festival. Na hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz aliamua kuongea mbele ya watu bila kujali ni nini, lini, wapi, nani atakayekuwa na hisia tofauti na ile ambayo yeye ameilenga Ya kuwa huenda ameamua kujipendekeza mbele ya Alikiba. Lengo lake lilikuwa ni moja tu, kuhakikisha kuwa yeye anasapoti mziki pia wa Alikiba kupitia hii Wasafi Festival. Na leo majira saa 5 usiku Alikiba ameamua kuwashangaza Watanzania, mashabiki zake na wale ambao wamekuwa ni Team Diamond kwa kuposti kitu ambacho wengi wao wamesema ni kitu cha ajabu, lakini kwa upande wangu nikaona ni vema niilete karibu na masikio yako, then wewe utaniambia ni nini unachokihisi juu ya hii post ya Alikiba. Atakuwa amemjibu neno yes, yani atakuwa amekubaliana na Diamond Platnumz, ama atakuwa amemjibu neno no kwa kukataa kauli ambayo Diamond aliongea mbele ya Kadamnasi, ama in general itakuwa tu ni jibu ambalo halieleweki, yaani sio yes na wala sio no. Mimi HB naomba nikuambie tu kile ambacho Alikiba ameamua kukiongea kupitia ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram.
Tuendelee ama tusiendelee?
Official Alikiba naye kwa nafasi yake leo mnamo majira saa 5 za usiku aliamua kuposti picha ambayo inamuonesha mchekeshaji namba 1 duniani zaidi, namzungumzia Mr Bean akiwa anashangaa kwa kijicho fulani hivi kama sehemu ya kuonesha namna gani ambavyo huenda amekubaliana na kile ambacho kimezungumzwa na mtu ambaye alikuwa anamuona ama amemsikia, kisha akaweka caption mbele ya hiyo picha ambayo imeandikwa maneno yafuatayo: Thank you for listening to my presentation, ikiwa anajaribu kumaanisha ya kuwa asante kwa kusikiliza uwakilishaji wangu wa kile ambacho nimekiongea. Then mwisho wa siku Alikiba ikabidi aandike caption pale chini kama sehemu ya namna ambavyo ameweza kumaanisha juu ya hiyo picha. Alikiba aliandika ya kuwa you are welcome, yaani karibu sana ama unakaribishwa.
Mali ni nyingi nyumbani, kipi kimekukimbiza? Ona babio mamio.
Basi mara baada ya Alikiba kuweza kuandika hicho alichoamua kukiandika kupitia ukurasa wake huu mama zaidi wa Instagram, maneno yalikuwa ni mengi sana juu ya kile ambacho amekiandika, especially Team Diamond imeamua kumjia juu sana, wakati pia Team Kiba ikiamua kumpongeza na wengine wakiamua pia kumng'ata kwa kile ambacho ameamua kukiposti kupitia huu ukurasa mama zaidi wake wa Instagram. Kwa mfano, nina watu kadhaa ambao mimi nimebahatika kuwaona na bila kuruka mtu hata mmoja. Naomba nikusomee comment hizi ambazo nimezisoma hapa kupitia kwenye hii page official kabisa ya Alikiba na kupitia kwenye hiki alichoweza kukiandika kwenye ukurasa wake huu wa Instagram. Naomba nianze na Udaku Plus. Wao wameweza kuposti picha zipatazo 5 huku zote zikiwa zinachekelea kile ambacho ameweza kukiandika bila kuandika maneno yoyote yale kwenye kile ambacho Alikiba amekiposti. Lakini pia nikikutana na Dalali Leonard ameandika King Kiba. Mwisho wa siku akaamua kuweka picha ama emoji ambazo ni sawa na emoji ambazo zinapata emoji 48 ambazo zinaonesha kibunda cha pesa ambacho ni kikubwa zaidi, na mwisho wa siku akasema you are the best. Alikiba, you are the best. Lakini Adela_Pasco kwa upande wake yeye ameamua kuongea neno moja tu ya kuwa safi, umeongea fakti. Yaani safi, umeongea fakti. Hapa sijajua amemwambia Alikiba ama amemwambia mtu gani kwa upande wake yeye.
Lakini kuna kitu ambacho amekiongea Sopu Super Love, akasema kuwa bro, we ndo maana hupati mafanikio ambayo siku zote unastahili kuyapata. Una umama mwingi sana, tena umama wa Yudom. Sidhani alikuwa anamjibu Diamond ama Alikiba, lakini hii ndo comment ambayo imepata views nyingi zaidi, imepata likes zipatazo 230, huku ikiwa imepata comments zipatazo ama replies zipatazo 32. Kwa mfano Stanley_Sheila ameweka emoji tatu za kuchekelea kile ambacho amekiandika huyu jamaa HB has billion, na kuhamisha kwenye comment nyingine moja tu, na nitakuachia hapo, then pia nitasikiliza wewe ni nini ambacho unaweza ukakiongea kuhusiana na kile ambacho Alikiba amekijibu kwa Diamond Platnumz kupitia hotuba ambayo alitoa siku ya jana mnamo majira saa 5 za asubuhi. Huyu anaenda kwa jina la Loveness ama Love Neles ameandika comment inayoenda kwa namna hii hapa: What I see here, watu wote mnaoshabikia Alikiba kukejeli ombi la Diamond hawaupendi mziki wa Tanzania. And it is clear ni haters wa mafanikio ya Diamond pia. Kwani wao wakipatana nyie inawapunguzia nini haswa? Au inawasaidia nini pia? Roho mbaya haijawahi kujenga mtu, acheni upumbavu nyie. Halafu wewe bro Ali, kwa sasa ushakuwa mtu mzima na dunia nzima inatambua Diamond ni mdogo wako kiumri. Acha ukubwa jinga basi. Mbona dogo amejishusha mara nyingi mpatane? Wizkid pamoja na Davido wao walishapatana tayari. Davido pamoja na Tiwa Savage wao mbona walishapatana pia. Wengine wengi pia walishapatana. Kwa mfano AKA pamoja na Cassper mbona walishamaliza beef lao. What is for you? Wanaume kuringiana kama wanawake, huo ni umama. Na kama unatumika, wanakutumia crowds. Matumizi yao siku zote yatakuja kuwa na ukomo wake pia. Wakipata mtu wa kuziba pengo lako, basi wanakutema wale pia. Wale ni wafanyabiashara, hawana ushikaji na mtu hata siku moja. Kama waliweza kugombana na JD shemeji yao tena, itakuwa wewe. Kama wameweza kugombana na rafiki na mfanyabiashara mwenzao CEO wao, yaani Diamond Platnumz, itakuwa wewe ndugu yangu. Hawa mashabiki wengi hawana elimu hata siku moja, wanamchukia Diamond sababu ya mafanikio yake, na hizi ni tabia za kimaskini tu. Sio mashabiki wako hawa, mashabiki zako wa ukweli wasingependa kuona chuki baina yenu ikiendelea kuwepo. Ikitokea leo Diamond kafa, siombei, lakini hawatakushabikia tena hawa. Wapo kwako simply because they hate Diamond. Wake up brother, kuwa mwanaume sasa, achana na bifu ya wanawake. Mashabiki wa mziki mnatuumiza sana, siyo poa yaani. Acheni upuuzi na mkuwe hasa kiakili zaidi. Amemaliza hivyo, mkuwe kiakili zaidi, acheni upuuzi, kama sehemu ya comment ambayo ndo ndefu zaidi kuwahi komentiwa kwenye huu ukurasa, na ndo comment pekee ambayo imepata likes nyingi kuliko comment zote. Kwa mfano imepata comment zipatazo watu 607, na kama haitoshi pia imejipatia likes ama reply nyingi zaidi zipatazo zaidi ya 30 Na nne. Na comment moja ambayo iko juu zaidi ni ya Adela_Pasco ambaye amemtagi @Loveness na kisha akasema umeongea fakti sana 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 sana. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.